Tulipoweza kushika katika sehemu ya pili ndipo tunapoweza kusonga napo mbele. Sasa wakati huo mtaalamu Lu Zongyu anauliza ni nini? Kitendo cha kuweza kuwashika wafanyakazi ni kwamba alipukutika pale pale, barafu vikageuka vipande vipande. Halafu anasikia sauti ya mtoto wa kike anaimba, anasema iko huku. Wewe Mochu, naomba uweze kujitokeza mwenyewe au unahitaji kuweza kutuua kimya kimya? Lakini cha kushangaza anashuka binti mwingine. Kwani makini,
那是我娘的衣服和首饰。
mbona zile nguo alizoweza kuvaa ni za mama yangu?
小傻瓜，
Binti anamuita Shim hiyo ndo anauliza, naambia hizi nguo za mama yako nimeamua kuweza kuzichukua kwa sababu niko hapa na sikutaka kuweza kuzipoteza, kwa sababu lengo lake ni kuweza kumwondoa mama yake pamoja naye mwenyewe.
再也不像听了我唱的歌，你还不知道我是谁啊？
Najua umeweza kusikia nyimbo yangu na umeshindwa kuweza kuelewa mimi ni nani. Wewe ndio Limo Cho? Naambia hapana, mimi ni mwanafunzi wake, nimetumwa nije kuweza kumwondoa mke wako pamoja na mtoto. Itabidi niweze kufanya hivyo. Kichache akabidi kuweza kumpatia huko huko juu. Losing you ilikuwa ni mziki mzito sana. Yeah. Anataka kuja kuweza kumshambulia mama, hicho ndicho alichoweza kukutana nacho. Yes. Amenata hapo juu, uwezo aliweza kuwa nao ni mkubwa sana. Sasa ilikuwa nipe nikupe. Yeah. Cheki jamii anavyoweza kutembea. Na katika sehemu ya tatu hakika si ya kuweza kuikosa, maana ni nyingine mpya kabisa, kitu anakiita Romance of Condor Hero. Yeah. Ikabidi mama wanamwita He Yunjung kuweza kuwasaidia watoto.
看上你哪一点？
Sifahamu mwalimu wangu aliweza kupenda nini kwa kaniambia niue kama unahitaji, sio kuweza kuongea zaidi. Sitajali kuweza kuua wewe, lakini nachotakiwa ni kuweza kuchukua kupeleka kwa mwalimu wangu, lakini mke wako pamoja na mtoto lazima niweze kuondoa pale pale. Baba, inatisha mno. Anafika Sanyang na kuweza kujibu mashambulizi, kuweza kumsaidia mtaalamu Zungu. Yeah. Hapo juu sasa.
哪里来的高手？
Mwalimu wako ni nani? Kwani unahitaji kuweza kuingia uadui na kabineti ya kijiji?
眼里，
Ambia kabineti ya kijiji si chochote kwenye macho yangu.
那我们就
Ni vizuri ukaweza kumaliza, lakini kwa mapanga tisa, kwa imani za wanaume tisa, hakika nyinyi wote watano nitaenda kuwashtakia, yani kwa mwalimu wake na kuweza kuondoa maisha yao.
代表我才你没事吧？没事。
Hoi, uko salama? Binti anasepa pale pale.
没事就好。
Tuko salama. Naambia basi ni vizuri kama mko salama.
大婶，
Shangazi, kwa nini uko hapa?
一言难尽。
Nilikuwa naogopa. Ghafla mama, Dau, sio huu.
我过来，
Hebu njooni hapa.
这两个
Huyo kwanza anaambia hawa ni watoto wangu. Huyo anamuita Wunguru na huyu mdogo wanamuita Wungsu, yani Wungunda pamoja na Wungsungu.
内疚。
Ni watoto wawili wa mama, unaweza kumuita Sanyang pamoja na Santong. Basi ikabidi kuweza kuwakaribisha ndani, lakini kimbembe alichoweza kukutana nacho hakika ilikuwa ni shida. Baada ya kuweza kukaribishwa ndani, basi Yunjung ikabidi kuweza kumpatia, anaambia karibu shangazi, kunywa chai. Asante. Lakini ifahamiki kilichoweza kumleta hapa ni nini?
当日皇爷将武三通带走，
Anasema ni kuhusiana na Santong, miaka mingi iliweza kupita, kipindi cha nyuma kabisa,
是交给了我，让他好，
ilikuwa ni kama funguo kwa maisha yangu.
不要有非分，
Mwanaume aliweza kunitendea wema,
一切还算
lakini ghafla ile imani na ule upendo ulipotea baada ya kuweza kuniachia tu watoto wawili. Lakini ni vizuri, si muda mrefu,
就在上个月，
ni kama mwezi uliweza kupita. Anakumbuka siku ambapo Santong alirudi nyumbani, alirudi amepigwa cheni miguuni. Mama alishangaa sana. Hii yote ni kumbukumbu anaelezea huyu Sanyang, mke wa Santong.
快就
Nadhani ukiangalia sura ya Santong utakuwa unaweza kumfahamu ni nani, kama umeweza kuangalia All Man Our Brothers.
我看
Sasa huyu ndio ule kichaa aliweza kupinda.
要是我的小，
Mama alimuuliza una nini? Anaambia miguu yangu ameweza kunifunga cheni, lakini kama ningekuwa sina cheni usingeweza kupambana na mimi wapuuzi wakubwa wale.
我突然鬼迷心窍，
Lakini uadui wa watu hao ulikuwa ni wa muda mrefu, karibia miaka 10 iliweza kupita. Ndicho kitu kinachoweza kumshangaza mama, kwa nini watu wale bado wanaendelea kuweza kumfuatilia? Basi anasema siku ile aliamua kuweza kumfungulia zile cheni kwenye miguu. Santong alisimama, anasema dia,
知道我这么多年，
hivi unafahamu tumeishi kwa miaka mingi iliweza kupita, mpaka sasa hivi bado niko hapa.
Kila siku, hata kama nitakuwa na maumivu, lakini nitaendelea kuweza kuishi.
一刻都
Niambie, unanipenda? Mama anatingisha kichwa tu kwamba ndio.
应该明白我。
Sasa inabidi uweze kunielewa mimi. Mimi naondoka. Santong, unakwenda wapi sasa?
我要去找他。
Nakwenda kumwangalia yule mwanaharamu. Mama alimzuia sana sije kuondoka. Dawu, Songu, hebu mzuieni baba yenu. Watoto kabidi kuweza kutoka ndani. Baba usiondoke. Lakini ifahamike anamfuatilia nani, wanaamini kabisa ni Limo Chu kwa sababu ndio watu wanaweza kumpiga cheni.
你们就当我死了吧！
Mimi sio baba mzuri, acha niondoke nikafe. Aliondoka akikimbia. Mama anamaliza kuhadisia kwamba hivyo ndivyo alivyoweza kuondoka na hakuweza kurudi tena.
我就带着
Ndio maana nimeweza kuwaleta watoto wangu hapa.
人总是要。
Naomba muweze kuwaleta kwa sababu sisi ni familia moja.
对不起啊，大婶。
Anaambia shangazi, ni makosa yangu.
你
Lakini mbona mjomba hakuja hapa?
带他去。
Hakuja hapa. Sasa baada ya kuweza kumfuata mwanamke alienda wapi?
江湖上还有一些朋友，
Ambaye kwanza inabidi niweze kuwatafuta marafiki zake.
你们必
Mtaki kuweza kuondoka namna hiyo.
如今10年期限已，
Ni kwa sababu ya makosa yaliweza kufanyika miaka 10. Limo Chu basi lazima atakuwa ameweza kumwaga damu yake.
我刚才
Na huyu mwanamke anahitaji kuweza kulipiza kisasi, na ndio maana nikasikia yule alokuja pale ni mwanafunzi wake.
这样，
Anaamini
他的功夫该有多高，可想而知了。
basi lazima kuweza kutafuta msaada kuweza kupambana na Limo Chu. Lakini haya yote binti anasema ni makosa yangu, kwa naamini mwisho wake hautaweza kuwa nzuri. Yunju, usiongee namna hiyo.
都要共同去承担。
Ili tatizo lazima tuweze kupambana nalo pamoja. Naambia ndio. Wewe kwa sasa una mtoto.
吧，如果晚了，就真的来不及。
Sasa endapo utaweza kuondoka na kuweza kumfuata eti Limo Chu kuweza kushambulia mwenyewe, tutashindwa. Kwa hiyo lazima tuweze kuhama makazi. Ikabidi kuweza kufunga safari na watoto. Siku giza ni zito sana, anamkimbia Limo Chu. Lakini anafika hapa ghafla, kimbunga cha ajabu, anasikia kuna mtu sauti ya kike inacheka. Majira ya usiku. Ikabidi kuweza kuita Limo Chu, unataka kuweza kunisaliti mpuzi mkubwa, niue kama unahitaji.
请不要伤害我的。
Tafadhali usije ukaisumbua familia yangu. Mimi ndo mwenye makosa, naweza kupenda wewe na kuweza kusaliti. Niondoe mimi. Jamani, kweli makini. Anafika mwanamke mwenyewe anaweza kumuita Limo Chu. Uwezo anaweza kuwa nao ni mkubwa sana kwa sasa, amekuwa ni katili mkubwa sana. Anamkumbuka Lulang ama Lu Zongyu mwenyewe alikuwa anamuitaga Lulang. Hujabadilika kwa miaka 10.
这么多年来，
Yaani miaka yote.
以蜂蜜为食，温泉为浴，
Anasema amekuwa akiweza kula vizuri ili aweze kuwa na muonekano mzuri mbele ya Lulang.
这不容易。
Niambie, una furaha kwa sasa? Mke wa Zongyun ama Lulang, binti anamuita Yunjung, alibaki akishangaa. Mara shangazi anafika pale pale, ananiambia endapo tumeweza kukutana na mwanamke adui yangu, basi lazima kuweza kumuondoa, sina muda kuweza kupoteza. Ikabidi kuweza kuvuta jambia pale kucha pale pale, alipigwa moja tu. Vijana wanakuja kuweza kumsaidia mama yao, hicho ndicho alichoweza kukutana nacho. Yeah.
做什么？
Unajaribu kuweza kufanya nini mpuzi mkubwa wewe? Ambia nakutaka wewe. Hilo jambo haliwezekani. Ikabidi kuweza kuja kwa spidi hatari. Kicheche akamkata sasa, akamkamata binti ambapo ni mke wa Zongyun, unaweza kumuita Yunjung. Sasa Shinyi anaita mama, mwangalie mwanamke.
都老成什么样？
Yaani umri wake ndio kwa miaka 10.
我喜欢他每一个笑容，
Anaambia ndio, ndio maana nikaweza kumpenda huyu mwanamke, kila kitabasamu nampenda.
和他身上的每一个皱纹。
Kwa hata kama miaka 10 imepita na mapungufu kwenye sura yake mimi sijaweza kuyaona na siwezi kumpenda mwanamke mwingine. Kwa nini unashindwa kuweza kuelewa?
我根本就不需要，
Anaambia sitaki kuelewa.
只知道
Kitu kimoja ninachoweza kukifahamu ni kwamba
你有大难临头，
basi anaamini kengele na ile chuma yake kwa pamoja ndivyo vinavyoweza kuleta mlio.
不想
Sasa nahitaji kuweza kufahamu wapi ulipo moyo wako. Hicho ndicho ninachoweza kuhitaji.
时间，
Nakupa siku moja ya kumwondoa mwanamke.
给我把这个，我就可以忘了过去10年来所受的痛苦。
Hapo ndipo nitakapokuwa nimeweza kupunguza maumivu yangu ya miaka 10 na tutarudiana tena na wewe, tutakuwa pamoja.
再不然，
Ikiwa utaweza kumwondoa, basi nitamuua kila mmoja wenu.
你们一起给杀了。
你不用多说了。
Haina haja kuweza kuongea zaidi. Ikiwa nitakufa, basi nitakufa na familia yangu. Limo Chu alicheka sana.
Cheka mno. Lakini yote ni mapenzi.
陆郎，
Anasema Lulang,
你以为两个人死了以后就不会分开吗？我告诉
inafikiri hata kama mkifa wote hamtaweza kutengana, basi nyinyi wote mtakufa.
你，一个撒在南海，
Kipande kimoja nitakipeleka kusini, yani mwili mmoja nitaupeleka kusini na mwingine nitaupeleka kaskazini.
我想想，
Hapo nafikiri hata utakuwa unaweza kufikiria kwamba mambo yamefika mwisho. Alafu Limo tu aliamua kuweza kuondoka. Watoto wanaita mama, mtoto mwingine ni shangazi yake, na binti anamuita Yunju na anaita shangazi.
加油！
Basi wakaamua kuweza kufika kwenye hili nyumba hapa.
娘，
Zangio, mko salama? Anamkuta shangazi huko na vijana wake.
是吧？
Shangazi, uko salama?
没事，
Ndiyo, mimi ni mzima.
扶你娘进去休息。
Hebu mpelekeni mama akapumzike.
娘，
Ah, mama njoo. Ana watoto wa Sangtong na Sangyang. Wa kwanza anamuita Wu Dongrong, wa mwisho anamuita Wong Singwu. Wa kwanza anamuita Wong Dongrong, wa pili anamuita Wong Singwu. Sasa kama ujala majina kutaja ni ngumu. Mtaalamu alibaki pale na mke wake, asijue ni kipi cha kuweza kuisaidia familia yake. Tatizo nini? Kwani tatizo lako ni nini? Anaongea na mke wake. Anaambia Zangyu, sikutegemea kama ningeweza kukutana na wewe.
没生育的
我也是。
Ambia hata mimi pia.
的时候，
Nikikumbuka kipindi kile nikiwa msichana,
这才是最重要的，
yani wewe ndio ulikuwa muhimu. Lakini baada ya kuweza kupata mtoto na wewe,
生命的延续。
naona wote amepita, sasa hivi tunaendelea tu na maisha.
真人，
Zangyu, naomba uweze kuniahidi jambo.
一件事，
Jambo gani hilo?
如果有一天
Ikiwa siku moja sitakuwa na maisha tena,
你和无双要好好活下去，
wewe pamoja na Wungshu basi lazima muweze kuishi.
那个女魔
Sasa nitakuachaje wewe uweze kufa? Anaambia ule katili wa kike, female monster, lazima ataondoa maisha yangu,
人家她的白丧命，倒不如听她的。
na tukiunganisha nguvu zetu tutakufa wote. Sasa kwa nini nisife mimi? Kwa sababu yule mwanamke ananichukia mimi.
我想，如果你开口求他放过无双，
Naamini utakapoweza kuongea naye basi atakubali kuweza kuniondoa mimi.
死也安心。
好了，
Hicho ndicho ninachoweza kuhitaji, na hapo nitakuwa nimekufa kwa amani.
唯一的心愿。
Anaambia usiongee hivyo. Ndiyo, hayo ni maamuzi yangu mwenyewe. Ikiwa utaumia, basi sitaweza kufa kwa amani.
你觉得我一个人会开心的活下去吗？
Hivyo nafikiri naweza kuishi kwa furaha nikiwa peke yangu? Basi binti ya kuweza kuongea alimkumbatia tu, anaambia Limo Chu
目标只有我们两个，
baada ya kuweza kuondoka, anaamini ataweza kumshinda. Ikiwa tutaweza kumtenganisha watoto na sisi, basi tutakuwa tumeweza kuwasaidia. Yaani watoto waondoke, sisi tubaki, tutakuwa tumeweza kuwasaidia watoto. Shangazi huyu baada ya kuweza kukubaliana vile, basi wakaamua kuweza kumuita shangazi huyu ama Auntie Samyang Wu, wakapiga magoti. Mnafanya nini?
我们两个商量过了，
Ambaye tayari tushaweza kujadiliana.
在我们
Limo Chu akutane na sisi, tuko tayari kuweza kujitoa sadaka, lakini nyinyi mbaki salama.
这两个孩子，就麻烦您多照。
Tafadhali wachukulie uangalifu wa mabinti wawili wa kike, msiwe na wasiwasi, ama binti waacheni kwangu, hakuna wote tukaweza kupotea.
快起来！
Haya, haraka amkeni, tupige magoti. Kwa hiyo mama kuweza kujitoa sadaka, kuweza kuuliwa wao na Limo Chu kuweza kuacha watoto wao. Mtaalamu mtoto wake ndio huyu wanamuita Shungi. Shungi analia mama, na kuna binti mwingine ambaye ni shangazi yake, naye analia. Binti uvumilivu ulimshinda, ikabidi kwenda kumkumbatia binti yake, wanamuita Shungi.
的日子，听话知道吗？
Anaambia usio na wasiwasi, hata kama mama hatakuwepo uwe na furaha.
你
Huyu mwingine anamuita Ying Yi, naye anaita shangazi, mama, shangazi Lu, Shungi, Yunyi, mama tafadhali usituache mama, shangazi Lu, unaenda. Hakika binti alijisikia uchungu sana kuweza kujitoa sadaka. Ambaye msubirini kidogo, Mtaalamu kuna kitambaa alichoweza kuwa nacho, basi alikichana vipande viwili.
这是他送你的手帕。
Hii kitambaa yule mwanamke si ndo alikupa?
但愿他看到这条帕子，
Alimfunga
能放过婴儿一命。
binti mmoja. Tena mtu aliweza kumfunga ni mtoto wake ili aweze kumwacha, yani alimfunga yule binti mwingine ili akiona aweze kumwacha Yumi aondoke, lakini Shin'i kama ikiwezekana pia aweze kumuondoa, kwa sababu hahitaji kuweza kumwacha mtoto wake akiwa anateseka pasipo wazazi. Kwa hiyo naamini watakapoweza kuuawa wao na Limo Chu, basi ataweza kumuua na mtoto wao. Hicho ndicho mtaalamu anataka, si kuweza kumwacha mtoto wake peke yake.
这不就行？
Lakini shangazi alichukua kile kitambaa kichana, anaambia ni sawa, sasa wote nawafunga. Akitaka kuweza kuwaondoa basi awaondoe wote, kizazi chenu kiweze kupotea. Haya sawa, twendeni. Akawapeleka ndani, lakini Gabriel hajaweza kuingia ndani. Aisee, wanafika mlangoni, Limo Chu huyo hapa.
陆郎，
Lula, nishakupa siku moja,
时间让你做个决断。
naomba uweze kutoa maamuzi. Unajaribu kuweza kufanya nini? Lula ama Lu Zongyu akamzuia mke wake. Sasa binti anakuja kwa spidi ya hatari. Alichoweza kufanya ni kuamua kuweza kuwanatisha watoto wote wasije wakashuhudia chochote, akamnatisha na shangazi pamoja na binti, akaanza kumpa kichapo. Acha kicheche kabidi kuweza kuingilia ngoma ndani kuweza kumsaidia mke wake. Yeah, ilikuwa nipe nikupe. Hicho ndicho alichoweza kukutana nacho. Binti yake ni mbaya Yumju, lakini wote wameweza kwenda chini. Ambia Lulu, nilishaweza kuambia nikufundishe masharti kipindi cha nyuma, tungeweza kupambana na maadui zako.
好好学习。你看看他，连剑都拿不稳，
Hebu angalia, huwezi hata kushika jambia.
手就会让你们两个人。
Sasa naamini hao wote wawili watakuwa ni maadui zake kwa sasa, na ni kama vumbi atakavyoweza kuwasambaratisha.
我们会怕你吗？
Hivi unafikiri tunakuogopa?
那我怎么舍得呢？
Sasa itakuwaje niweze kufikiria hivyo?
一样，
Au kwani mimi ni mtu tofauti? Baba katupa jambia akamkumbatia mke wake Yunju. Yunju, wewe Linglang,
这样抱他，
yaani unamkumbatia mwanamke mbele yangu, uogopi kwamba naweza kupata wivu?
我吃起醋
Basi sitaweza kuwaacha. Yeah. Lakini pale pale amefika Santong na kuweza kujibu shambulizi, akamnatua mke wake, waondoe watoto. Santong, yeah. Maana ikabidi kuweza kuchukua watoto kuweza kuondoka nao haraka. Sasa Santong ni kuweza kupambana na huyu ambapo ni Li Mengchu. Uwezo anaweza kuwa nao hakika unatisha sana. Kwa makini, gogo linakuja ile hapo, ikabidi kuweza kulikataa. Yeah. Binti aliamua kuweza kuchomoa zile ambapo ni kama sindano na kumchoma Santong kwenye mkono, na zinakuwaga na sumu kali sana.
就是。
Ambaye nimeshangaa kwamba nilikuwa nikifikiria ni nani, lakini ni wewe. Mwalimu wako yuko wapi? Yule mzee mwenye sumu kwa sasa amekufa, eh? Anamkumbuka mwanzo alikuja na yule mwalimu mwenye sumu na aliweza kumpiga sana Limuchu. Sasa ndo anahitaji kuweza kulipiza kisasi, lakini sindano aliweza kumchoma Santong kwenye mkono ni sindano ambayo ina sumu. Sasa upande wa pili, shangazi anakimbia na watoto majira usiku, radi inapiga. Wanafika hapa, wanaona kuna mtu amening'inizwa kwenye mti, halafu ni kijana mdogo.
命啊！
Jamani, nisaidieni, nisaidieni na kufa.
哎呀！各位好心人，我吧，
Jamani, watu wazuri, nimbeni mweze kunisaidia.
强盗！
Mabandidi waliweza kunikamata hapo na wamechukua pesa yangu yote. Mimi wameweza kuning'iniza hapo kwa watu wazuri, naomba muweze kunisaidia. Kapigwa kamba ananing'inia.
哥姐，
Inie nataka kwenda shinyi akamzuia, na ndio usiende, kuwa makini, labda ni mtego. Niambia hapana, mimi siwezi kuwadanganya.
我是好人，
Mimi ni mtu mzuri.
我
Kwa naomba sana muweze kunisaidia. Kajifanya amekata roho. Shangazi akogopa. Mjomba alisema tuweze kuwasaidia watu waliokuwa kwenye matatizo. Sasa inakuwaje mtu yuko katika hali kama ile mnashindwa kuweza kumsaidia? Wewe subiri kwa sasa, wewe ni mdogo.
你个，
Hutakiwi kuweza kwenda sehemu yoyote peke yako.
我们一起去。
Acha twende pamoja tukamsaidie. Lakini mtego anafika hapa. Kuna shimo limeweza kuchimbwa alafu limewekwa lami. Sasa ukizama kwenye hiyo lami kutoka ni ngumu. Jemba yenyewe kumbe ni mtego iliweza kuwapatia, sasa inajifungulia inashuka. Ni kijana mdogo sana lakini ni muuni kishenzi na ni mwizi wa hatari.
Sasa amekutana naye majira ya usiku itakula kwao.
上当了吧？
Nyinyi wote nimeweza kuwachezea mchezo ambao binafsi nilikwambia.
下好心，
Wewe ukasema ni mtu mzuri, acha kuweza kuongea mpuzi mkubwa.
难不倒我。
Anataka kuweza kujichomoa kwenye ile lami, kutoka ni ngumu. Huwezi kutoka hapo. Inanata niambia madam tulia.
这里头
Nikupe tu ushauri kwamba huwezi kutoka.
也是
Na hii sehemu yote nimeweza kuizungushia lami, kwa hiyo kuweza kutoka nyinyi hapa maisha yenu, hata uwe na uwezo vipi wa masharti kutoka ni ngumu.
来的是吧？
女人，
Yule mwanamke ndo kakutuma. Mwanamke?
老子
Mwanamke gani? Mimi naitwa Yang Guo.
从不跟别人
Yaani mimi napambana vita vya peke yangu peke yangu.
把你们身上所有的
Sasa kwa nini niweze kutumwa na mwanamke? Inabidi muweze kunipatia pesa niweze kuachia maisha yenu.
这个无赖，
Huyu ni mpuuzi kweli.
哎，你
Tusimsikilize wewe.
死到临头还敢嘴硬是吧？该怎么惩罚你们呢？
Sasa nitawatoaje pasipo kuweza kunipatia chochote?
正好憋了一
Nasikia mkojo, nasikia mkojo. Katoa uchafu wake, anaamua kwa kujolea. Acha niweze kujaribu. Sasa unafanya nini? Funga wewe. Usiwakojolee, nitakupatia hiyo pesa.
大娘，
Samahani, tayari nilikuwa nishaweza kukojoa, akauachia. Wacha wakojolee. Ghafla wewe mwizi. Kuna binti mmoja alifika kama kuweza kuita Kondos. Mng'ateni huyu. Walikuja ndege wakubwa sana wa ajabu, kaanza kumshambulia bwana mdogo. Ng'ata kabisa.
哎呀，哎呀，
Dogo acha ajitetee hapo chini. Toka!
你这扁毛畜生，
Hivyo mpuzi.
都得给吃了！
Hakika nitaweza kuondoa matiti yako. Wewe mpuzi, nimshambulieni tena. Baada ya kuweza kusikia hivyo, ndege wanakuja wakubwa kishaanza kabidi kuweza kukimbia.
不然还不知道谁吃了谁呢。
福儿，
Kuna mzee alifika, binti anamuita Fui.
真够调皮的。
Huyu ni mpuuzi mtoto. Kwa nini unacheza bambesa sio kucheza babu? Kuna mwizi alikuwa anahitaji kuweza kuwazuru hawa watu.
他们吧。
Kwa hiyo nikawa nimeweza kufika na kuweza kuwasaidia. Sasa babu aliamua kuweza kuwachomoa.
大家都抓住了。
Atushikaneni. Wakaweza kutolewa kwenye ile lami. Huyu mzee ndiye aliweza kuwasaidia, lakini ifahamike wanamuita nani.
多谢前辈大救。
Asante sana mheshimiwa kuweza kusaidia maisha yetu.
从你的内力看，
Ikiwa nimeweza kusaidia kwa sasa, lazima kuweza kutengeneza imani. Inaonekana una kisasi sana kwa mtu fulani. Kwa uwezo aliweza kuwa nao. Naambia umefahamu vipi? Na mzee ni kipofu. Naambia mimi naitwa Master Guo Jing.
功夫
Binti yangu namuita Guo Fu na aliweza kulipiza kisasi kwa Yindeng.
什么困难，尽管直言不讳。
Kwa hiyo hicho ndicho kilichoweza kuwafanya, kwa sababu hata nyinyi mna kisasi na mtu huyo, tunaweza kuwasaidia.
来化成
Lakini mama anasema ni hadithi ndefu sana, ni ngumu nikiweza kueleza kwa maneno machache. Wakati mvua inanyesha, afahamu mume wake pamoja na familia ya Lu, yani Lu Zongyu pamoja na Lu Yunju watakuwa kwenye hali gani?
家两口子怎么样？
Wakati hiyo
我仇这个女人实在是太可恶，要会会她。
Sheria inaita tu, mama, lazima niweze kupambana na huyu mwanamke katili Li Mochu. Lakini babu, nenda kaonyeshe sehemu ya kuweza kupumzika. Sawa? Ndio. Binti anafika hapa, nyumba yenyewe ionekane.
前面有一间小破屋，
Nyumba imeshaweza kuanguka. Furi, nisikilize. Mchukue binti pamoja na watoto wake muweze kuwapeleka kwenye ile nyumba ya mbele wakapumzike.
歇歇脚，公公去救人。
Sawa? Babu yako anaenda kuwasaidia, kwa hiyo na uhakika nitaweza kurudi. Hapana. Nahitaji na mimi niweze kwenda kuwasaidia. Nimekwambia nisikilize, mpuzi mkubwa.
婶儿跟这几个小朋友
Hakuna mtu atakayeweza kuwasaidia. Sasa mtaweza kwendaje? Mimi ndo nitaweza kuwasaidia.
不得了了。福儿是大侠，能见死不救呢。
Fui, inabidi uwe mkubwa uweze kuwasaidia wengine. Sawa? Nenda babu, alafu urudi. Basi babu aliondoka kwenye nguvu fulani za ajabu, aliondoka kuweza kupaa.
我大公公出马不会没事的。
Msilie. Babu yangu amekwenda kule, atarudi kuona sisi lazima twende huku. Lakini wakati ni majira usiku, mvua inanyesha, radi zinapiga. Basi aliweza kuwaleta kwenye nyumba ambapo alikuwa akiweza kuishi na babu yake. Ni kibanda kimoja kimetengenezwa kishikaji tu, lakini ni kizuri kwa sababu hakiingizi mvua. Wakazama hadi ndani. Kinyumba yenyewe nao matobo kishenzi.
哇，
Na pale pembeni kuna moto unaweza kuwaka kwa ajili ya baridi. Unataka kuniambia kuna mtu anaishi hapa?
Lakini ghafla inaonekana kuna mtu anapitapita nje ya nyumba hii.
怎么会有人住？
Kwa nini kuna mtu anaishi kwenye sehemu kama hii? Anatupa macho na kutana uso kwa jamani, mzuka! Mama ikabidi kuweza kutoka nje. Watoto wanaogopa.
别吓自己了。
Haina haja kuweza kuogopa. Anasema hakuna mzimu, yani kwenye ulimwengu. Hicho ndicho anachoweza kuamini kwamba kwenye ulimwengu hakunaga mizimu. Jamani, yule pale mzuka! Enda na yeye kwenye ulimwengu hakuna mzuka. Lakini upande wa pili, wakati huo Lula ama Lu Zongyu na mke wake Hii Yunju, hali yao ikiwa ni mbaya sana, haifahamiki Santong baada ya kuweza kupigwa ile sindano iko wapi. Nimekwambia muoe mwanamke
我们一笔勾销。
kwa ajili ya miaka 10 tutaanza maisha yetu. Naambia usije ukasogea hapa, ikiwa utakufa hutaweza kuwa na mimi, sawa?
都不愿意跟我在一起。
Wewe nilazimishe tu mimi niweze kufanya hivyo. Akaamua kutaka kuweza kumuondoa yule mwanamke. Binti anakuja, aliamua Yungjun kuweza kujiondoa mwenyewe ili kuweza kumwacha Lunglang pamoja na huyu mwanamke shetani Li Mochu, kwa sababu Li Mochu anampenda Zongyu na ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza kabla kuweza kukutana na yeye. Kwa hiyo binti akaamua kuweza kujiondoa ili amwache mume wake na mwanamke wa kwanza aliweza kukutana naye kwenye maisha yake. Mtaalamu aliita tu mke wake Yunju, lakini binti hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Anasema Zongyu, nadhani kwangu kukutana na wewe inatosha hapa nilipoweza kufika, lakini wakati wote hakika nitakukumbuka.
我你生的唯一。
我也是。
Anaambia na mimi pia hakika nitaweza kukumbuka Yunju. Hatimaye Yunju basi aliweza kupoteza maisha pale na kuweza kuelekea huko ambapo tunaamini tutaweza kukutana na wale wote walioweza kutangulia. Anasema tuwezi hatukukubaliana hivi, tulikubaliana tufe pamoja. Sasa inakuwaje unaniacha mimi wa kwanza na kuweza kuondoka? Wewe Lunglang, nimekwambia usije ukaniita mpuzi mkubwa. Hakika ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa mtaalamu Lunglang ama Lungzumyu. Aliamua kamata jambia na kuweza kumnyoshea binti Li Mochu. Hufahamu mapenzi ni nini? Hufahamu chochote.
想要占有，我是不会让你得逞的。
Unachotaka wewe unataka kiweze kuwa kweli. Anataka kuweza kumshambulia. Mtaalamu alijigeuzia jambia mwenyewe na kuamua kuweza kujichoma mwenyewe. Lim ama Lunglang, naweza kumuita Lu Zongyu wewe tu. Li Mochu alishangaa sana. Lunglang huku lile jambia naye akiwa ameweza kulishikilia. Sasa nauliza umefanya nini? Nadhani kwa sasa utakuwa na furaha, si ndio? Ili niache nipumzike kwenye maisha yangu. Binti anasema hapana. Hatimaye Li Zongyu ama Lunglang basi akawa anajisogeza pale chini baada ya kuweza kujishindilia mwenyewe jambia ili kuweza kufa pamoja na huyu ambapo ni mke wake na ameweza kuzaa mtoto mmoja wamwita Shuhui. Mtaalamu alimwambia tu mke wake Yunju. Wameishi maisha ya ndoa kwa miaka 10 na leo basi wanaamini huu ndio usiku wao wa mwisho. Hatimaye Lunglang kwenye mabega ya mke wake naye anapoteza maisha. Li Mochu amebaki na jambia linachuruzika damu, anashindwa kuweza kuamini. Hapana, japo anasema ni kama mzimu, yani ni kama monster katili, lakini alimpenda sana Lunglang, japo Lunglang alimsaliti na kuoa mwanamke mwingine. Basi kwa hasira Li Mochu aliamua kuweza kulitupa lile jambia, mpaka sura imebadilika kwa hasira. Anasema kifo,
在一起，
eti wamekufa pamoja.
你还没问过我同不同意。
Sasa mbona kuniuliza kwamba mimi nitakubaliana na hilo ama vipi? Basi aliamua kuweza kuwachoma moto Lunglang pamoja na Yunjun, huku akicheka sana Li Mochu. Anasema sitaweza kuwaacha mfe pamoja, lazima niweze kuwachoma moto. Bado ana wivu, anampenda sana Lunglang ama Lung Zongyu. Baada ya pale ile Jengo zima aliamua kuweza kuliteketeza moto, hatimaye akaamua kuweza kuondoka. Niseme tatu kitu na kita Romance of Condor Hero. Sasa kamsogelea mtu wa mwisho Sangtong, yeye yuko chini baada ya kuweza kupigwa ile sindano ya sumu. Piga uzito huyu we katili wa kike anafika pale sino pale pale na kuamua kuweza kujibu shambulizi. Grandmaster, yeah. Huyu mzee ni kipofu lakini uwezo aliweza kuona ni mkubwa sana.
百科镇恶，
Seven Fake Jangin, watu wa Poch Bros kwenye kila kisiwa.
你我一个人
Niko hapa kwa ajili ya kuweza kupambana na wewe peke yangu.
桃花岛的人我惹不起。
Siko tayari kuweza kupambana na watu wa Peach Blossom. Binti akaamua kuweza kuondoka kwa sababu hana uadui nao. Peach Blossom Island, yani kila kisiwa cha Peach Blossom ndipo anapoweza kutokea Grandmaster. Niokoe mimi, muokoe na huyu jamaa. Anasema tu aokolewe mpwa wake, lakini Linglong amuulizi. Basi baada ya kuweza kuondoka, Limo Chu alirudi pale.
你别说我不懂爱，我们俩
Linglong amesema kwamba sifahamu mapenzi.
在这里深深的。
Sasa natumaini pia kuna watu wengine inabidi niweze kuwashusha kwa sababu aliambia eti afahamu mapenzi, hicho ndicho kinachoweza kumuumiza kichwa. Kwa nini asifahamu? Basi hatimaye ni majira ya asubuhi.
大公公，你回来了。
Babu, umerudi? Huyu mtu ni nani? Santong. Mama anamuona mume wake. Santong. Watoto baba. Baba. We Santong.
怎么了？
Shujaa
真的毒，
Ambia kuna sumu ya barafu inaweza kuingizwa kwenye mwili wake.
个别吧。
Labda niseme kwamba ana sumu inaweza kumteketeza taratibu. Santong. Mama anaita Santong, amka. Watoto anaita baba. Amka Santong. Santong, umeamka? Basi alifungua macho, hatimaye anasema dia, kwamba mimi baba nakufa hivi karibuni, yaani hivi punde nakufa.
会死的。
Hapana, hutaki kuweza kufa, ni sawa,
死了就可以见到
lakini ikiwa nitakufa, hakika unamtafuta Yongchun na sihitaji mtu mwingine aweze kufa namna ile. Santong, baba, tafadhali usife. Mama aliangalia ile sehemu yake anaweza kupiga sumu, akaamua kunyonya ile damu. Unafanya nini? Nyonya ile sumu, akawa anatema pembeni. Unafanya nini? Unataka kuweza kufa kwanza? Unataka kuweza kuniacha mimi niteseke peke yangu kwenye ulimwengu? Si rahisi. Nitakufa kwanza na wewe ndio uweze kunizika mimi. Siko tayari kuweza kuona unakufa alafu mimi nibaki. Mama akawa ananyonya ile sumu na mkono. Mama, usifanye hivyo tafadhali, usifanye. Unapoweza kunyonya ile sumu, basi ile athari inaondoka, kwa sababu hii sumu inatoka na damu, inaondoka kwenye ile mtu unaweza kumchoma. Lakini wewe unaweza kuinyonya na unakuwa na madhara, kwa sababu ile sumu inabaki kwako na utaweza kubaki nayo kwa muda, hatimaye na wewe utaweza kupoteza maisha kama utaweza kupata tiba ya haraka. Kwa mama kama kuweza kumsaidia mume wake, yuko tayari yeye kuweza kufa, lakini mume wake aweze kuishi. Anamwambia kwa sasa uko salama. Hatimaye pale pale mama nguvu zinamuisha.
你这又是何苦呢？你这样
Kwa nini mke wangu anataka kuweza kuteseka namna hiyo? Mimi nilikuwa tayari kufa. Mama alimwambia tu Santong,
散童，
Santong,
为什么会是这样？
Kwa nini nimekuwa namna hii? Santong,
你终于，
mwisho yote unashusha machozi kwa ajili yangu.
我真高兴。
Hakika nina furaha mno. Sanya, Santia, mama hali yake ni mbaya. Kuna majani ya silver unique ya kupambana na sumu, lakini si sumu.
厉害的毒药，
Nimesikia kutoka kwa Yunjin, yanapatikana maili kutoka hapa, yaani maili 10.
中药又走，
Hiyo dawa ndiko inapoweza kupatikana. Unasema ni mizi majani fulani mekundu, red leaf, yani majani mekundu yana rangi ya silver kwenye miti yake.
你取回来的。
Usio na wasiwasi, nitakwenda kukuletea, nisubiri. Dangu, Sengu, mwangalieni mama yenu. Katoka kwenda kutafuta majani, lakini anasema ni kilomita, yani ni maili 10. Sasa utatembea kwa mguu maili 10?
希望
Baada ya mzee kuanza kuondoka kwa spidi tena kwa ajili ya, yani ilikuwa ni kama ameweza kuchanganyikiwa kwenda kutafuta majani ya kumsaidia mke wake. Mama anasema kwa sasa nitapumzika vizuri kwenye ulimwengu, lakini anaamini kwamba mume wake akipata hizi taarifa kwa jinsi anavyoweza kumpenda, basi anaamini sasa na mtu ambaye atakuwa ni kama kichaa.
小
Songu, Dangu, ni watoto wake. Wa kwanza anamuita Wu Dangu, wa pili anamuita Wu Songwu.
天一世相求，
Alimuomba sana mheshimiwa aweze kuangalia watoto wake, tafadhali wachukulie uangalifu.
他们的爹太疯
Baba yao naamini atakuwa kichaa, mimi ndo nina wasiwasi baada ya kipata taarifa kwamba nimekufa. Na alihitaji aweze kwenda naye kwenye kisiwa cha Peach Blossom. Anaambia sina wasiwasi, watu wako nitawalelea vizuri. Hatimaye na yeye Sanyang, baada ya usiku Lunglang pamoja na mke wake kupoteza maisha, basi na yeye asubuhi anapoteza maisha. Watoto wanaita mama amka, babu wapi alipo mjomba na shangazi? Shindo analia tu, mamangu, baba, binamu, lazima tuweze kuishi vizuri, tuweze kulipiza kisasi kwa ajili ya shangazi pamoja na mjomba.
舅舅妈包
Ndio binamu alikuwa ni Shuyi pamoja na Yunyi. Shujaa wanamuita shujaa ke.
鬼上门了，
Huyu mwanamke katili yuko nje ya mlango. Fui, embo angalia wenzako. Sawa, babu akatoka kuweza kupambana na huyu mwanamke katili Limo Chu.
还真厉
Wakati ni majira asubuhi, mchana kweupe.
过奖了。
Umetufuata?
其实我也是花岛。
Ndio. Sikutaka kuweza kubali kuacha mtu kutoka kwenye kisiwa cha Peach Blossom.
休想！
Basi mzee akaamua kuweza kupanda pale pale juu ili kuweza kupambana na huyu katili wa kike Limo Chu. Baba. Yeah. Wanasema farasi wanapoweza kupigana basi nyasi ndizo zinazoweza kuteseka. Hakika ni ukweli kabisa. Kwa mpambano uliokuwa ukiweza kuendelea kati ya Limo Chu pamoja na Grandmaster, basi naweza kusema kwamba nyasi ndizo zilikuwa zikiweza kuteseka, maana ulikuwa ni mpambano mzito. Yeah. Wote uwezo walioweza kuwa nao ni mkubwa sana. Cheki mtu anavyoweza kuja juu kwa juu. Yeah. Aha. Hizo ilikuwa nipe nikupe, ni katika sehemu tatu ikiwa inazidi kuweza kusonga mbele, kitu na kitu Romance of Condor Heroes ni juu kwa juu. Mzee alibinuliwa, sasa anashushwa kuweza kuelekea chini, yaani kwamba watu chini ni hapo juu kwa juu. Mtu amesimama hapo mgongoni, kibo utaki ambia babu yangu hawezi kumpiga yule katili, kwa anahisi kwamba babu atashindwa.
我愁怎么办？会落下，我还有
Ni lazima kuweza kuwaita wale ndege wake wanaitwa condors. Yeah. Fimbo ya babu ilivunjwa, uweze mimi. Mzee anakwenda chini, hakika Limo Chu ni hatari sana. Binti akatoka piga miluzi kuweza kuwaita wale ndege wake.
畜生，我能难倒我？
Limo Chu baada ya kuweza kuona kitu aliweza kuwapa binamu,
小乐，一起出手为爹娘报仇。
lazima tukapambane pamoja tuweze kulipiza kisasi. Shughuli akawa ameweza kutoka, kakamata juu, anataka kuweza kumpiga Limo Chu, lakini alichoweza kukutana nacho ndio hicho, akakamatwa.
何云军的
Nyinyi ndo watoto wa Lunglong pamoja na Yunjue, lakini angalia kwenye shingo zao nakuta vile vitambaa alivyoweza kuvalishwa. Na nakumbuka hiki kitambaa ndo aliweza kumpatia Li Zungwu kipindi kile, wao wakiwa wapenzi kabla hajaweza kuondoka na kwenda kuoa tena. Walikuwa wanapendana sana, lakini Lunglong aliamua kuweza kuoa mke mwingine baada ya kumuona Li Mochu si binadamu wa kawaida kwa ukatili aliweza kuwa nao.
当初，
Vile vitambaa watoto wamefungwa, basi aliahirisha lile zoezi lake la kutaka kuweza kuwaondoa.
快去找我爹娘！
Jamani, ndege mshambulieni! Ndege wenyewe wako mbali, wanaogopa kishenzi. Binti akabaki amecheka.
我本来不想惹事，但这两
Sihitaji kuanza kuwaingiza nyinyi kwenye matatizo.
必须等郭大侠夫妇，
Kuna jambo alikuwa akilihitaji kuhusiana na Gonji.
我将你们全都
Sasa kwa nini nisiweze kuwaua nyinyi kwa sasa?
上的
Lakini anaamini kwa imani yake sana Jungu, basi ameamua kuweza kuacha maisha yao.
觉得如何？谁？
Ghafla anasikia kuna mtu anacheka. Ni nani anacheka?
Unataka kuniambia umfahamu shujaa Guo?
这简直就是个笑话！
Hata kama umfahamu mtoto wake, ambia mpuuzi mkubwa, kama yeye ni shujaa, kwa nini umejificha nyuma ya kichaka?
香，
Njoo tuweze kukutana.
到我的名头，赶紧！
Kwa kuwa umeshaweza kufahamu jina langu, inabidi uweze kuondoka, kwa sababu nilishaweza kusahau kuhusu kutenda unyama.
香，
Ikiwa ni shujaa maarufu sana kote, hata kuweza kufahamika ndani ya Junguu.
看，
Sasa mbona uko nyuma ya kichaka? Toka tuweze kukutana mimi na wewe. Sasa nakufuata huko huko. Binti akawa anaelekea kwenye kichaka kwenda kukutana na shujaa Guo.
怎么样？
Utamfahamu Guo ni nani. Lakini anafika hapo ghafla kulikuwa na mtego na ukaweza kumnasa, lakini mtego aliweza kumnasa ni ambao na uwezo aliweza kuwa nao Limo Chuni mkubwa.
是你，
Anaambia wewe mpuuzi, wewe ni kama mimi, ni kama babu yako kubwa kwako.
就是我啊！
Ni wewe, ambia ni mimi.
来我家找麻烦，
Nimekuja kuweza kujiingiza kwenye matatizo kwenye nyumba yangu.
没想到
Hakuna mchezo wote, lakini nimeshaweza kuwasaidia, kwa hiyo inabidi muweze kunipatia malipo mimi.
你们
小贼，要
Wewe mwizi, kiasi gani cha pesa unataka?
暗吗？
Hebu angalia.
这个机关，
Hili nimewasaidia kwenye matatizo makubwa namna hii, lakini bado mnashindwa kuweza kunitendea wema. Nipatie vipande vya silva 8 au 10.
男人
Lakini unamwangalia yule kahaba, yule ni shetani. Ikiwa watatoka pale chini tena, basi mtakufa nyinyi wote, yaani kwenye ule mtego. Binti akaamua kuweza kuvunja mtego.
你拿我做生意，我同意吗？
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuweza kuniingiza mimi kwenye biashara?
不同意啊！
Ambao kama umekubali ni sawa, lakini kama hutaki pia ni poa. Akamwagia vumbi dogo akakimbia mbio mbio, akamkamata yule, lakini naye aliweza kupiga sindano ya sumu, ikabidi kuweza kukimbia na sindano yake. Rusha gogo likapasua mtungi wa maji pale pale, hakuna mtu mwingine kukimbia. Lakini tayari yule bwana mdogo anaweza kujiita shujaa Guo alikuwa ameshaweza kukimbia na Yunyi. Sasa Shinyi ndo amebaki.
这里还有
Unacheka nini? Ndio unao uchafu rangi nyeupe kwenye shavu lako.
这小美人是
Wewe binti mdogo unaonekana ni mrembo sana.
行债，
Alikuwa anahitaji kuweza kuingiza moja mipango yake. Sasa kwa nini siweze kumchukua binti mdogo kama yeye nikaondoka na wewe? Hata kuweza kumchukua, anafika binti mwenye nguo nyeupe pale pale na kuweza kuliamsha. Yeah.
这高手驾到，请树立您
Mwalimu wako ni nani? Unataka kuweza kupambana na Mochu?
才将会得。
Ambia inaje kuweza kujitambulisha, lakini nitaweza kuonyesha urembo ulioweza kuwa nao kwa siku ya leo. Unaonekana ni binti mzuri wewe mwenyewe, lakini kwa nini unakosa binadamu?
我知道，男人
Mimi nafahamu. Kwa lazima niweze kutengeneza uweze kupendwa na wanaume. Kwa sababu hicho ndicho kilichoweza kufanya kwa gaidi, kumpenda mwanaume ambapo hakupendi.
上来就打架呀，
Si kwamba sihitaji kupigana, isipokuwa nahitaji kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kubadilisha leo.
男人都不喜欢。
Kwanza nianze na makeup. Anza na makeup. Baba.
再来，
Njoo tena. Sasa ni mwendo wa makeup. Yeah. Panga kwa panga. Anakataa panga hapa kwa hapa, utaki? Ilikuwa ni mshike mshike hakika.
现在好多了。不过这
Unaonekana vizuri sana, lakini kwenye nguo fashion inaweza kuwa nini ya zamani. Sasa alikuwa anajaribu kuweza kuidiscuss kumbadilisha mavazi. Yaani anapigana mtu na panga huko anamchania nguo mpaka anaitengeneza nguo nyingine. Yeah. Hakika leo Mocho alipoweza kuingia leo ni pabaya. Binti aliweza kuwa nini hatari sana. Piga busu. Kamtoa mkanda. Hapo
还不错嘛。
si mbaya. Mtoto kaanza kucheka. Kaja tena kwa hasira hatari. Lakini wakati pambano linaendelea, basi kuna mtu mwingine aliweza kufika, amesimama juu kabisa ya mti. Anaangalia kinachoweza kuendelea hapo chini, kisanga chote, lakini hakutaka kuweza kuingilia. Nitakufahamisha na mwite naye. Sasa binti ni kupambana. Hapo mchezo umeisha.
好，
Nzuri. Unajua puzu unacheka. Kimbieni haraka. Akamwangalia mtoto wa Linglang, akaamua kuweza kumteka. Sasa mtaalamu kule juu baada ya kuweza kuona Limo Cho amemteka mtoto, Aliamua kuweza kushuka kwa nguvu ya hatari. Limo Chu anakuja kuweza kushangaa kuna mtu mwingine mwenye nguvu ya ajabu anashuka. Aliamua kuweza kuchomoa sindano zake sasa kuweza kuzituma kwa watoto. Anaamini watakapoweza kubadilisha uelekeo kwenda kuwasaidia watoto, basi naye ndio hapo hapo kuweza kusepa. Sindano moja anaituma kwa Grandmaster, lakini Grandmaster ni kipofu, kwa hiyo haoni chochote. Ikabidi kuweza kupambana nazo haraka iwezekanavyo. Wanakuja kutamaki, basi Limo Chu alikuwa ameshaweza kuondoka na mtoto na mwita Shui ambaye ni mtoto wa Lunglong pamoja na Yunjung ambao kwa sasa wote ni marehemu. Usiwe na wasiwasi, ikiwa baba yuko hapa basi hakuna tatizo. Grandmaster, wapi Jing alipo?
刚才出现，靖哥哥，
Hey, kaka Jing, huyu anamuita Jing Guo.
大公哥，
Rui, mko salama?
你没事吧？
刚才要是不早点出来的话，女儿都快被人欺负。
Ikiwa singeweza kujionyesha mapema basi ungeweza kupata matatizo, lakini usiwe na wasiwasi. Mamako angeweza kulipiza risasi kwa ajili yako. Sitaki kuweza kufanya jambo lingine lolote kubwa kwa baadaye. Ilikuwa ni familia nzuri sana. Huyu binti ndo mdogo wake na Jing ama Jing Guo. Sasa huko mtaani ya Nguo yuko na binti wanamuita Yui.
救我呢，所以我就救你一命。
Ambia nishaweza kuokoa maisha yako, kwa hiyo maisha kwa maisha. Kwa kuna sehemu alikuwa anahitaji kuweza kumpeleka kwa sasa, anaambia asante. Hey, sasa unafanya nini?
在哪里呢？
Binamu wangu atakuwa hapa. Subiri, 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 subiri. Hivi unafahamu kabisa utaweza kujiingiza kwenye matatizo? Yule katili wa kike hatakiwi kuweza kuona, ataondoa maisha yako, mpuuzi mkubwa, utapigwa pigo moja utakufa.
为什么？
Nionyesha binamu yako ni sawasawa anaweza kuingiza kwenye mchezo. Sasa mimi sinakwambia. Ah, usilie, usilie, usilie.
活下去。
Lazima uweze kuishi vizuri, ukuwe mkubwa alafu uweze kulipiza kisasi kwao. Lakini kwenye mkono ile sindano anaweza kuchomwa. Anaambia ni sumu umeweza kuingiziwa na yule mwanamke. Mimi niko salama, hii nitaweza kuitoa, usiwe na wasiwasi. Nikitoa tu damu hapa simeisha. Unao pesa? Mimi nina njaa. Sima sina.
没钱了，
Sasa hakuna pesa, tutafanya nini? Anatupa macho mbele, anamwona Limo Chu kati kati ya soko, kabidi kuweza kujificha na vinyago.
有什么呀？要是被他看见，我们
Binamu yangu anaambia tulia, tutakufa. Wakati Limo Chu anapita hapa na shughuli.
你在我身上忘了什么？怎么这么痒？我没
Kitu gani umeweza kuniingizia kwenye mwili wangu?
吓你！
Niambie kabla sijaweza kuondoa maisha yako. Niambia usiniue, usiniue. Baba yangu alisema kwamba shangazi Li, wewe ulikuwa ni mtu mzuri.
自己跟你
Tena alikuwa ananiambia mambo mengi sana kuhusiana na wewe, lakini nilishindwa kuweza kuambia wewe kila kitu. Babako alikuwa anakuambia nini kuhusiana na mimi?
不喜欢
Anaambia katika ulimwengu kuweza kupenda mtu yeyote isipokuwa wewe, lakini aliamua kuweza kuacha kwa sababu alikuwa anakuogopa sana wewe, lakini wakati wote ulikuwa moyoni mwake.
我娘。
Si kwamba eti mamangu alikuwa ni mrembo, hapana. Isipokuwa mamangu alikuwa ni mwanamke tu wa kawaida, lakini moyoni mwake basi wewe ndio ulikuwepo, ila alikuwa amekukimbia kwa sababu alikuwa anakuogopa. Unachoweza kusema ni ukweli? Ambia ndio. Sasa kwa nini kuna kitu kama kinanichoma? Binti anataka kukimbia, wewe unataka kukimbia. Huyu ni mtoto wa Lunglong ama Lungzungyu. Sasa akawa anajisugua kwenye mti, kuna kitu kama inamtoboa toboa katikati ya mgongo. Sasa kwa uwezo aliweza kuwa nao na kung fu aliweza kuwa naye, akijisugua kwenye ile mbao anajikuta anajipandisha juu. Hizi ni skills za kung fu, anajipandisha juu. Watu wakashangilia. Jamani, uwezo aliweza kuwa nao binti ni mkubwa sana, lakini wafahamu kwamba mwenzao anawashwa. Mara kaingia katikati kicheche. Kila mtu inabidi muweze kulipia kwa hii performance. Amefika dogo ya nguo.
养家糊口。
Inabidi muweze kulipa kwa sababu ni ndugu yangu. Toeni pesa. Anashangaa kumbe hapo chini watu wanapata pesa kwa ajili yangu.
谢谢，谢谢，谢谢。
Ah, basi asanteni, asanteni. Watu wanatoa pesa. Hivyo mpuzi. Kwenda kumfungulia ni yule dogo. Binti mrembo kwa heli. Usikimbie, watu wakamzuia. Cheza kwa ajili yetu. Hicho ndicho alichoweza kukutana nacho. Tuondoke. Kuna mwanamke anataka kuweza kuniua. Askari wakafika pale, binti naye ikabidi kuweza kukimbia. Sasa ya nguo yuko na yingi wamefika huku nje kabisa mji. Unajua unaweza kufa kwa kuchoka. Tumekimbia umbali mrefu eti hawezi kufika huku. Lakini vipi kuhusiana na binamu yangu? Anaambia atakuwa salama. Yule ni mdogo, ni mzuri kuliko wewe. Watakuwa naye ameweza kukimbia. Twende tukale kwanza.
Anatupa macho kwenye zile pesa, hamna kitu. Ile pochi yote aliweza kukusanya pesa akaiangusha. Kuna tatizo gani? Ile pesa yote kwenye pochi haiko, imetoweka. Baba lilia huyo.
怎么办？
Sasa nitafanya nini? Binti naye anamuuliza tutafanya nini sasa? Maana njaa inauma na binti ni mdogo. Ikiwa utaenda pamoja na mimi basi utaweza kusikia njaa. Kwa hiyo kabadilisha mawazo kuondoka na binti. Frangantiagi. Ilikuwa ni hoteli moja ambayo hili ni dangulo. Mabinti wanauza miili yao majira usiku, mchana wanauza chakula, ni sehemu ya kitajiri sana. Sasa leo Yangondo kamleta binti hapa. Na ndio mmuone sasa. Yaani pale ukinipa vipande 20 tu vya pesa. Na huyu mama mmiliki hapa alitokea kuvutia sana na binti. Kwa hiyo binti akimkuza atakuja kuweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo akatoa ile pesa vipande 20. Kaambia inabidi uondoke. Binti hajui hili wala lile, ni mdogo, amewekewa chakula anakula, lakini amekuja kuweza kuuzwa na Yanguo hapa. Umependa chakula? Naambia ndio, yeye kula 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 kula. Nilikwambia utakula ukiwa pamoja na mimi.
我先去献宝房啊。
Acha niweze kwenda toilet kwanza. Naambia sawa. Lakini alimuonea huruma.
相信我呀。
Hivi ni kweli utaumia sana kwa ajili yangu? Ambia ndio. Lakini wewe ni mtu mzuri. Ndio, mimi ni mtu mzuri.
不过呢，你好
Lakini lazima ukumbuke hili kwamba hutakiwi kuweza kumwamini mtu yoyote,
不可以相信任何人，明白吗？
kwa sababu ukifanya hivyo watatumia advantage yako kuweza kufanikiwa wao. Yanguo kashapokea kibunda yake ya pesa kaondoka, lakini ana sumu inaweza kutembea kwenye mwili wake. Binti afahamu hili wala lile, yeye anacheka tu anakula, lakini ni biashara anaweza kuja kufanyiwa hapa. Ni mdogo sana, anamwita Shi. Mtaalamu sasa katoka huko na pesa yake mtaani. Pesa sasa anayo, ameshiba. Oh, Yanguo, utaweza kula chakula kizuri kwa mwaka huu sasa. Si mbaya. Unajua natakiwa uweze kujichukulia uangalifu wewe mwenyewe. Sasa anaongea mwenyewe.
会有啊。
Sasa hakuna chochote cha kuweza kunywa ama kuweza kula hapa, ikiwa ni wanawake. Sasa kwa nini siweze kutafuta sehemu nzuri?
要是跟着我饿死了。
Anaongea mwenyewe kwa pesa anaweza kupata. Mwanamke mzuri aje kwangu, yuko na pochi yake ya pesa. Akaingia sehemu moja, ili ni soko. Unahitaji nini? Basi alinunua mkate pale. Lakini upande wa pili kuna mzee alikuwa akiweza kupambana. Wewe kichaa, jamani apigwe. Wanakijiji wote waweze kumchanganyia bakurutu mzee wa watu. Mpuuzi ameiba kuku wangu, apigwe mpaka afe. Mimi ni nani? Mzee anajiuliza mimi ni nani? Jamani apigwe. Ni kichaa huyo, apigwe. Sasa mzee anasema ajifahamu yeye ni nani. Asa kwa nini mnamfanyia hivi? Anaambia mzee ni mwizi, ameiba kuku na kumla. Jamani apigwe mpaka kifo. Alichanganyiwa bakurutu hapo katikati ya soko. Jamani apigwe mpaka kufa. Sasa bwana mdogo pesa anayo. Alimuonea huruma sana huyu mzee. Mzee anajiuliza tu mimi ni nani? Who am I? Who am I? Dogo naye alikumbuka kipindi cha nyuma pia alishaweza kuibaga mkate hapa, alipigwa sana. Ah, jamani acheni kumpiga. Acheni. Acheni bana kuweza kumshambulia. Nitalipa.
不要可怜他，我给你。
Inabidi tuweze kumfundisha adabu mpuuzi. Kama mwambia mwacheni jamani, si nitalipa mimi?
哎，别打了，别！
Mwacheni nitalipa. Mzee anajiuliza tu mimi ni nani? Na inabidi muweze kufuata biashara zenu.
我跟你说啊，
Wewe acha niweze kuambia kwa maisha ya baadaye.
我是谁？
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
这样。
Sasa mimi nitakufahamu vipi wewe ni nani? Wewe usinishike, usinishike. Mpuuzi mkubwa, nimekusaidia nataka kuweza kuning'ang'ania. Sasa huyu mzee wakati anajiuliza mimi ni nani, dogo na ile sumu pale kwenye mkono inafanya kazi. Jamani, nini kinaendelea hapa? Sifahamu. Kwa nini ameanguka? Sahau, kila mtu afuate biashara zake. Yaani hapo ukianguka unaachwa. Kila mtu afuate biashara yake. Mzee kabidi kuweza kumfuata mtoto aliweza kumlipia pesa. Kwa nini ameanguka? Hivyo mpuuzi, amka hapo. Lakini mzee baada ya kuweza kumwangalia bwana mdogo pale kwenye mkono, basi aligundua ana sumu na alijiuliza nani anaweza kufanya upuuzi kwa mtoto mdogo kama huyu. Basi aliamua kuweza kumchukua bwana mdogo, kuweza kumpeleka katika sehemu ambapo ndipo anapoweza kuishi. Yaani kwa uwezo anaweza kuwa nao, kung fu anaweza kuwa nayo, zile skills, Basi alikuwa akiweza kuuchezea mwili wa bwana mdogo kuweza kuondoa sumu mwilini, lakini si kazi rahisi kama unavyoweza kufikiria. Mara dogo ndo anashtuka, wewe mpuzi, umeamka eh?
哪儿啊？
Hapa ni wapi?
你身上
Acha niweze kuambia, kulikuwa na sumu kwenye mwili wako, sasa nilikuwa najaribu kuweza kulazimisha kuitoa.
大舅，
Asante mheshimiwa kuniokoa. Mheshimiwa? Mheshimiwa ndio nini? Unaniita mimi mheshimiwa? Huo ni ujinga. Chiki mtoto namsaidia, lakini bado anaamua kuweza kunizalilisha. Huyu ni kama mtoto wangu, unatakiwa uweze kuniita mimi baba. Nikuite baba? Ndio, inabidi uweze kubali kuniita mimi baba. Wewe ni mtoto wangu, kwa nini usiniite baba?
哎呀，我知道了，你从
Nafahamu kwamba wewe ni kijana ambaye una hasira na mimi, lakini nitaweza kulinda kwenye maisha yako yote, unaweza kubaki sawa, na ni makosa yangu, nimebadilika, sawa sawa, mtoto mzuri.
生对不对？是爹的错，儿子，
Sasa mguu anashangaa, mzee ni kichaa kweli nini? Kuanzia leo nitakufundisha masharti, utakula chochote ambacho unataka nitakupikia, sawa? Kila kitu nitafanya kwa ajili yako.
虽然疯疯癫癫，
Sasa jadogo anajiuliza, huyu mzee ni kichaa, mbona anaonekana ni mtu mzuri sana,
无父无母，
na mimi sina mzazi wowote.
两个人。
Kwa nini sikubali kuweza kumuita baba ili aweze kuniangalia mimi kama mtoto wake na mimi niweze kumwangalia kama babangu? Basi alimfuata na kumuita baba. Huyu mzee alionekana sana kuweza kufurahi na kumuita kijana wangu mzuri, good son. Mwisho yote muhimu kuweza kuniita baba.
你说的好儿子，你说的乖儿子啊，
Utakuwa mtoto wangu kuanzia sasa hivi na kuendelea.
这么大的本事，能全部洗出来。
Tena mtoto wangu mzuri. Na nitajitahidi kulazimisha hiyo sumu kwenye mwili wako kuweza kuitoa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
你学好，
Nitakufundisha nguvu nyingi za masharati na utaweza kutoa sumu yako yote mwenyewe kwenye mwili wako. Masharati ananiambia ndio. Hebu angalia. Wacha niweze kuonyesha kwa sasa uwezo ulioweza kuwa nao. Wako ndani ya nyumba naweza kuishi mzee, lakini sehemu yenyewe ni chafu sana. Uwezo ulioweza kuwa nao mzee ni mkubwa. Wewe mpuzi mdogo, kwa nini unacheka? Anambia baba, hiyo sio masharati, hiyo ni performance ya mtaani.
好，
Performance ya mtaani? Hebu angalia vizuri. Yeah. Uwezo ulioweza kuwa nao huyu mzee ni mkubwa sana. Vunja kila kitu. Dogo mwenyewe alishangaa. Wewe mpuzi mdogo, unahitaji niweze kukufundisha? Ambia ndio.
行行行，
Ndio, ndio, ndio. Sawa. Utajifunza kutoka kwangu. Wakawa wanaanza mazoezi madogo madogo pale. Basi mida ilienda, hatimaye ni majira usiku. Bwana mdogo amelala, mzee hajalala, anamfukuzia tu wale mbu. Usimng'ate.
你一定是一个大人物吧？
Baba, lazima tuweze kuwa na familia kubwa. Na wewe pia umetoka kwenye familia kubwa. Jina lako ni nani? Sinajiuliza jina langu, sikumbuki chochote.
进来了，一个臭丫头说，
Lakini niliweza kusikia kwa mwanamke mmoja aliweza kusema kwamba Zongxing Sungli, yani Zungu Zungu. Basi hilo ndio itakuwa jina letu.
百家姓，他骗你的。
Hilo sio jina, itakuwa ameweza kuchezea mchezo tu. Nini? Kwa sababu ni mbele mwanamke anaweza kumdanganya mimi. Wakati mwingine nikimuona lazima niweze kumshughulikia mpuuzi mkubwa na nitamtafuta. Mdogo amelala. Kijana. Basi hivyo ndivyo maisha yalivyozidi kuweza kuendelea. Wakati ni majira ya usiku, hebu kula ili yai. Inabidi uweze kula zaidi. Wala mzee kanywa pombe katema.
味儿这酒，
Sasa ni ladha gani mbona imebadilika? Kuna nini mwalimu mkubwa? Grandmaster. Bigi, uite babu. Mwalimu mkubwa, inabidi uweze kujadiliana na Jing. Tumepata maamuzi ya kuweza kuwafundisha Dungu pamoja na Xingu.
如此，
Hilo wazo ni sawa na pia ni wazo zuri.
不叫福儿出来吃饭。
Sasa kwa nini mkitaka kwenda kumsaidia mwenzenu kuleta chakula? Kwenda kumsaidia binti Fui.
大乱了吗？
Ronga.
东东邪可不是那么容易的。
Ambia babangu aliweza kuelekea mashariki, lakini sikuweza kumuona.
啊，我自己挂一
Usiwe na wasiwasi mwalimu mkubwa, inabidi kwanza uweze kula. Ronga, nafahamu wewe ni mtu makini na hakuna chochote kibaya juu yako, si ndio?
对了，龙儿，
Lakini sasa ya waini yangu, kwa nini waini ladha yake imekuwa ni mbaya?
变味儿了。
Hicho ndicho anachoweza kuuliza. Binti akanusa.
啊，大师傅，
Hapana, hii ndo waini ya sasa. Kajua kabisa waini imechakachuliwa hii. Lakini nafahamu.
最近有没有？
Itakuwa umeweza kupata wasiwasi na kushtuka, eh? Basi lazima ulimi wako utakuwa na matatizo ya kuweza kuhifadhi ladha. Ndio maana umeweza kuhisi waini labda ni mbaya, lakini si mbaya. Maana mzee si kipofu.
愈发的严重了。
Kuita kuniambia mimi leo ni mgonjwa, ninaambia ndo maana yake wewe ni mgonjwa.
原来是你出了问题。
Mwalimu mkubwa, hebu angalia mwili wako na afya yako sio nzuri.
你以后
Kwa sababu ya waini ndio maana unaona haina ladha nzuri hii.
原来如此，
Basi itakuwa ndo kwa ajili hiyo.
我今后就不能喝酒。
Kwa unataka kuniambia siruhusiwi kunywa pombe kuanzia sasa hivi na kuweza kuendelea?
反正
Ambia kuanzia leo, kwa nini uweze kuacha kunywa pombe? Utaacha taratibu taratibu. Mama mwalimu mkubwa, kuna mtu ameweza kuchukua juisi kwenye store. Funga mdomo, kumbe ile pombe ya mzee ndo amechukua ile juisi wakamwekea ili asinywe tena pombe.
小孩子家的。
Mwalimu, hawa watoto hawanywi pombe. Sawa? Lakini alisanuka ndo ameweza kumwekea juisi kwenye pombe yake. Ile pombe iliweza kumwagwa. Nchi akanywa.
这是我的酸梅汤啊！
Sasa mbona hii juisi yangu ladha yake ndio hii?
你竟敢骗！
Hivyo mpuuzi naona. Hivi mbona unataka kuanza kunichezea mimi mchezo? Ambia mwalimu mkubwa sio namna hiyo. Jim pamoja na mimi tunaangalia afya yako. Nafahamu afya yangu mwenyewe, si kuweza kunizuia kunywa pombe.
知道
Ronga, nafahamu wewe ni mtu makini.
反被聪明误。
Sasa sihitaji uweze kupoteza imani yangu kwako.
师傅，
Basi ngoja nikakuletea pombe mwalimu. Mwalimu mkubwa.
娘，做错什么了吗？
Mama, kwani kuna kosa nimeweza kufanya?
都怪你。
Kaambia mpuuzi mkubwa, wote ni makosa yako. Jinga wewe. Sasa wakati huo huyu mzee ndo anaamka, ambapo ni swani, wanasema ni swadi father, yani baba wa ujambia, si mzazi wa Yanguo, lakini kama baba kwa sasa. Anaamka muone Yanguo, ni mtoto umemkimbia babako. Mzee akatoka mpaka nje haraka haraka kumtafuta kijana. Sasa hapa katikati ya soko, wakati mzee anamtafuta kijana wake, fahamu kabisa Grandmaster naye anapita hapa. Ghafla anasikia sauti, we kijana, hujamwona mtoto wangu? Hii sauti naikumbuka. Hii sauti ni kama ya Old Poison Thing. Hamjamwona mtoto wangu? Old Poison Thing yeye anatafuta tu mwanangu, pale pale na kosa na rungu. Pale kucha. Wewe ni nani? Old Poison Thing, uliweza kuondoa kaka zangu watano. Mara ya mwisho leo tunakutana. Hakika basi anaamini ni wakati wa kuweza kulipiza kisasi. Mimi namwangalia mtoto wangu usije ukazuia njia yangu. Grandmaster anakuja, Old Poison Thing alichoka. Yeah. Sasa aliamua kuweza kuliamsha pale pale katikati ya soko. Yeah. Vunja kabisa. Uwezo unaweza kuwa nao Old Poison Thing ni mkubwa sana. Huo ukunywa sasa ni kwamba anahamisha vikapu vyote kwenye soko. Yeah. Kushuka chini ni kama chura. Yaani mpaka upande wa pili palitikisika. Jing yuko hapa na mke wake wanapata kinywaji, ghafla glasi zinatingishika. Watu wote wanashangaa kuna nini? Ni mapigano ndicho kinachoweza kusikika. Mzee anazidi kuweza kuhamisha veni kwa kichapo. Old Poison Thing hakika alikuwa akitisha mno. Yeah. Hilo sasa linakuja zimazima. Yeah. Yaani mpaka ameshikwa na kichaa kwa hasira aliweza kwa nao. Jing mwenyewe alishangaa. Jingo. Mke wake anamuita Longa. Sasa mzee anajiuliza mimi ni nani? Yaani amemchapa mwenzake afu anajiuliza mimi ni nani? Jing aliamua kuweza kushuka, kuweza kupambana na huyu ambapo ni Old Poison Thing. Yeah. Yaani mtu anapigwa anavunjika, anajinyosha hapo hapo, unarudi mahali yake, pambano linaendelea. Haraka mumuondoe huyu Old Poison Thing. Jing aliamua kuanza kuingia kibaruani sasa. Yeah. Yaani kama kuna meza karibu ina kikombe cha maji, lazima hayo maji yatingishike. Maana ukichapo ni mziki. Yeah. Nipo nikupe hivyo. Yeah. Ilikuwa ni moko bila mtu anajinyosha pale pale, pambano linaendelea. Yeah.
Lakini katika sehemu ya tatu ikiwa imezidi kuweza kusonga mbele, kitu na kiita Romance of Condor Hero ni antivirus kama kawa, na hiyo kutoka msitu ndipo tunapoweza yani kuweza kuiwakilisha mbele ya jengo naweza kuliita Arusha Bible School. Yeah. Binti alishangaa sana mpaka paa za mabati zinavunjika. Sasa upande wa pili ya nguo mwenyewe ndio huyu huku, alichoweza kukutana nacho kilimtisha. Anashangaa kuna nini? Yeah. Ni kimbunga tu. Anashangaa mbona baba, kumbe uwezo wake wa mashwati ni mkubwa, ni lazima niweze kumsaidia babangu. Mzee hata kuweza kuongeza nguvu, hicho ndicho alichoweza kutana cha Gamisho Veni, akavunja ukuta akatokea upande wa pili. Yeah. Jingo huyu jamani tishio mno, na uwezo aliweza kuwa nao ni mkubwa sana. Sasa dogo anahitaji kuweza kumtorosha baba yake ajambia, yani baba yake wa hiari wa kuweza kufikia, si baba yake mzazi. Kwanza kama kuweza kusababisha moto ili asiweze kuwafuatilia. Baba, baba, ni mimi mwanangu, umekuja? Ndio, haraka tuondoke. Ikabidi kuweza kukimbia, wako na farasi kuweza kusaidia maisha yao. Grandmaster anasema wafuatwe.
爹，没事吧？
Baba, uko salama?
孩儿，爹没事。
Ndiyo mtoto mzuri, niko salama. Imekuwa ni kama bahati ulikuwa pale. Baba, wale watu ni wakina nani? Kwa nini wanakushambulia?
不过一定是跟我有深仇大
Lazima atakuwa na hasira sana kuweza kupambana na mimi, lakini sifahamu. Lakini mtoto mzuri, basi
重伤，恢复不过来。你赶紧
anahitaji kuweza kumsaidia haraka, tafute sehemu ya kuweza kuelekea. Kukaa hapa ni ngumu. Baba, nahitaji kwenda pamoja na wewe. Mwalimu mkubwa, ni ile tempo la mbele.
去看看。
Ghafla unasikia kuna watu wanakuja upande wao, ya maana kwamba huyu ambapo ni Grandmaster pamoja na Jin na Ronga wanakuja katika hili tempo. Lakini kwani katika sehemu ya tatu Romance of Condor Hero, hakika katika sehemu ya nne sio kuweza kuikosa. Katika sehemu ya tatu sina la ziada. The Virus. Bye bye.
叫杨过，
过伯伯，请受礼，过儿一拜。
过，有其父必有其子，是想以后杨过为患。
难道我就这么死了吗？